Kiwango gani kwenda kiwango gani?
Kiwango kilichopo ni kikubwa, kiwango kilichopo ni kikubwa ambacho sasa kinasababisha matatizo hata kwenye uchaguzi.
Ambacho ni kiwango gani unapokea?
Mimi nina taarifa, mbunge kutafuta nafasi anatumia zaidi ya milioni 200. Unakwenda kutafuta nini? Mimi kwenye serikali yangu katika miaka 5 ambayo nitahudumu nikiwa rais, miaka 5 ijayo hakuna atakayekimbilia fomu, kwa sababu itakuwa kugombea nafasi ya kiserikali nafasi ya ni wito.
Sawa sawa. Utataka posho ya mbunge iwe kiasi gani?
Posho ya mbunge, kama posho ya mbunge ya bunge ni kawaida, sitting allowance 150,000 per diem 250,000. Hiyo ni hela ya kawaida, shilingi 400,000 kwa siku mtu kutumia, kuna kulala, kuna kula na nini. Lakini ile mishahara ile na marupurupu, mtu anamaliza anakula milioni 500. Mtu anaingia tu akiapishwa anatafuta na mabenki kwa ajili ya kwenda kupewa milioni 200 ya kujiweka sawa. Haiwezekani, tuwezi kuendesha nchi ya namna hiyo. Haiwezekani kabisa. Na nazungumza kwenye nini?
Utapeleka mpaka shilingi ngapi Doyo? Hiyo mshahara marupurupu unataka iwe kiasi gani sasa?
Ngoja tuzungumze kidogo hapa kibinadamu. Watumishi wa umma wakimaliza miaka yao 35 ya utumishi, kiinua mgongo kinaanzia shilingi ngapi?
Inategemeana na mshahara lakini.
Tutegemee huyo wa chini kabisa, shilingi ngapi?
Wewe kama mdau wa siasa ndio niambie.
Mi mke wangu ni mtumishi na anamaliza mwaka huu. Amenifanyia hesabu, akikatwa madeni anabaki na milioni 60, lakini anacholipwa si zaidi ya milioni 150 kwa miaka 35 mke wangu mimi. Huyu mbunge wa miaka 5 akalipa milioni 500, hatuwezi kwenda katika utaratibu huo. Siwezi. Zinakwenda kushuka zile. Kama huyu sasa chukulia mtu nesi pale Muhimbili anashinda anakesha pale.
Ukiwa rais.
Katika kipindi cha miaka 35, hayo ndio maisha yake, alafu naambia milioni 100 hii hapa. Alafu hapo hapo naambia kuna madeni ya sijui ya sisi, kuna kikokotoo, kuna nini. Alafu mbunge anakopa wakati wa ubunge wake, na akipigwa chini huko hatusikii, kapelekwa mahakamani kwa